Halo Tanzania, jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Ni wakati mwingine tena tunapokutana kwa ajili ya kupata uchambuzi wa magazeti yetu. Hii ni MCL Magazetini. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakutana hapa kujadili magazeti yetu matatu. Elizabeth Edward, yeye ni mwandishi mwandamizi wa Mwananchi, atatuletea uchambuzi wa magazeti yote matatu: Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Tumsikilize Elizabeth. Jumapili ya leo inasemaje?
Jumapili kama ilivyoada tumejaliwa habari nyingi kedekede kama ilivyoada magazeti yetu yanayochapishwa na kampuni ya MCL. Katika gazeti la Mwananchi habari kubwa inahusiana na baraza la maaskofu. Kama tunavyojua tunaelekea katika kipindi cha Kwaresma, wamekuja na ujumbe. Na ujumbe wao safari hii umeenda kugusia swala la demokrasia. Wametoa ujumbe kwamba kitendo cha serikali kuzuia mikutano, mijadala kinakiuka katiba. Habari nyingine ambayo tunayo, unajua mkutano wa 10 wa bunge la 11 umemalizika. Sasa Mwananchi imechambua kwa kina mambo matano yaliyojiri katika mkutano ule. Katika Mwananchi pia tuna habari nyingine inahusiana na tunaelekea kwenye uchaguzi ule wa Februari 17. Kampeni zinaendelea, lakini malalamiko yameshaanza kuibuka. CUF na Chadema wamelalamika kwamba mawakala wao wameapishwa lakini hawajapewa hati zile. Wakasema kwa wao wanahisi kwamba hii ni figisu figisu kuelekea katika ule uchaguzi. Katika upande wa gazeti la Thecitizen Tumaini, tunaona kwamba kuna mkutano mkubwa wa wadau wa afya unakuja kufanyika Dar es Salaam. Mkutano huu utafanyika kesho. Unaenda kujadili changamoto ya kusambaa kwa dawa ambazo ubora wake haukidhi, yani iko chini kwa viwango. Katika habari hiyo kwa kina ipo kwenye hilo gazeti la Thecitizen. Vile vile ni mwezi wa wapendanao, tunasema mapenzi mubashara, ya mwezi wa Valentine ya.
Valentine.
Kuna ofa ilitolewa, kama unakumbuka, kuna ofa ilitolewa na hoteli moja ikatoa kama kuna chumba cha milioni 22 uende wewe na mwenza wako. Sasa kwenye Citizen tumeangalia hivi, unaweza kweli kutumia milioni 22 kwa ajili ya mapenzi? Ndio kuna hivyo mjadala upo ndani katika hiyo habari yetu ipo katika Citizen.
Valentine tarehe ngapi?
Tarehe 14.
15 nasikia kuna single nini?
Ya tarehe 15 ni kama 14 tunasherehekea wapendanao. 15 ni siku ambayo watu wapweke wale. Sasa wao hawavai nyekundu, wao wanakuwa wanavaa kijani. Katika upande wa michezo kama ilivyoada, tuna gazeti mahiri la michezo la Mwanaspoti. Kwenye Mwanaspoti tumekuletea, tunaona kama jana Yanga ametupa karata yake ya kwanza katika ligi ya mabingwa Afrika na amefanikiwa kuichapa St. Louis ya Shelisheli. Upande mwingine Simba nako kama ilivyoada mambo yao, wametengewa milioni 50 Okwi na Boko katika kuwamaliza wale wa Djibouti ambao mechi inachezwa leo. Katika upande wa kimataifa tumeona kwamba Arsenal imeendeleza kuwa mnyonge. Jana ilishuka uwanjani lakini iliambulia kichapo kutoka kwa timu ya Spurs.
Asante sana Elizabeth Edward kwa uchambuzi huo mahiri. Naamini sasa hivi unaenda kuandaa gazeti la kesho.
Ni kweli kabisa.
Kila la heri. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa MCL Magazetini. Asante sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo mpaka wakati huu tunapoelekea kufunga. Studio naitwa Tumaini Msowoya, tulikuwa na Elizabeth Edward ambaye ameleta uchambuzi wa magazeti yote. Tafadhali usikose nakala ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, lakini pia endelea kutembelea mitandao yetu. Usisahau kusubscribe MCL Digital. Jumapili njema.